Everyone, my name is Hezekia Chavara. Karibu sana katika kipindi chetu cha muziki cha siku ya leo. Na siku ya leo naenda kukufundisha namna ya kupiga tenzi inaitwa Sioni Haya Kwa Bwana. Nimesahau kidogo ni tenzi namba ngapi, lakini nitaandika hapo kwenye description chini nitakapokuwa na upload hii video. So unavyoiona maana yake utajua kwamba ni tenzi namba ngapi. Sasa ninaipiga katika ufunguo huu hapa. Huu ni ufunguo wa A, ambayo hii A wengine wanapenda kuikamata hivi, kwa maana ya wanakamata hivi vidole vyao. Sasa mimi huwa napendelea kushika tu hivi A yangu kwa sababu vidole vyangu mimi kidogo ni vipana. Kwa hiyo nikisema nishike hivi ninakosa comfortability ya kujaza nyuzi zote kwenye chumba kimoja. Amini vidole vyote kwenye chumba kimoja. Kwa hiyo ninachokifanya mimi natumia staili hii ya kushika hivi nyuzi. Lakini kumbuka kwamba A unapokuwa unaipiga A maana yake unakuwa unazingatia nyuzi hizi tatu, kwa maana ya uzi namba 5, namba 4, namba 3 na namba 2 peke yake. Hii ndio mfumo ambao tunautumia kupiga A. Ukiona umelaza hivi alafu ukapiga na uzi wa sita, hii inabadilika, haitwi A major tena, inaitwa A6, kwa maana ya kwamba umeongeza noti ya sita ambayo ni hii kwenye ufunguo wa A. Kwa hiyo itakuwa hivi, hii hapa ni A6, lakini ukipiga kuanzia uzi wa pili, wa tatu na wa nne, unakuwa umetengeneza aina ya kodi ambayo inaitwa A major. Sasa natumia mfumo wa namba katika kucheza wimbo wa Sioni Haya Kwa Bwana. Hii hapa ni namba 1. Nitakueleza vizuri wala usiwe na wasiwasi. Namba 1, namba 2, hii hapa ni namba 1 tena. Inversion ya pili, kwa maana namba 1 inversion ya pili. Kwa unaanza, kumbuka kwamba hapa nacheza nyuzi, hapa nacheza triads, kwa maana nacheza nyuzi tatu tatu kama sio mbili. Angalia kutoka hapa mpaka hapa hivi. Hii hapa ni namba 1 ambayo ningeweza kuipiga hivi. Hii kidole kimeshika uzi wa 5 pale na hivi vimeshika kuanzia uzi namba 4, namba 3, namba 2. Kwa hiyo hiki kina hang, kwa hiyo inakuwa hivi. Kimsingi ni kodi hii hapa ambayo ni bar chord ya A major. Hii hapa hii. Kwa hiyo ninachokifanya sasa, maana yake nimepambana na uzi wa 5 na huku nyuzi hizi wa 4, wa 3, wa pili na wa kwanza. Amini wa 4, wa 3 na wa pili pale. Wa 4 huu hapa, wa 3 na wa pili. Hii hapa haina kazi, kidole cha kati namba 2 hakina kazi. Hiki ni kidole namba 3 nimeshika uzi ule wa 5 fret ya 4 pale. Kwa hiyo inakuwa hii hapa ni namba 1 yangu. Kwa hiyo C C, hii hapa ni namba 2, C O. Ni kama vile unatoka kwenye root unaenda unajaribu kutransit au kupita kwenye passing chord ambayo ni namba 2, unaenda kwenye namba 1 ya juu ambayo ni inversion ya kwanza, first inversion ya ufunguo wa A ambayo ni hii hapa. Shape yake unavyoikamata hapa, kidole chako namba 1 hiki unakamata uzi huu hapa ni wa 4, wa 3 huu, fret ya 1 2 3 4 5 6, fret ya 6. Kidole chako hiki unakamata uzi wa 5, fret ya 7, na kidole chako hiki unakamata uzi wa huu hapa ni uzi wa 4, fret ya 7 hiyo hiyo. Kwa ni nyuzi tatu tu unazishika hivi. Hii hapa inakuwa ni A inversion ya kwanza, lakini naipiga katika bass stream au napiga katika mfumo wa nyuzi za bass hizi, nyuzi nene. Kwa hiyo inakuwa sasa C O N A kwa 1 2 1 2 1. Umesikia inavyo sound vizuri eh? Sioni haya kwa ya moja, alafu hii hapa ni 5 hii kwa Bwana makwa, alafu 2 1 5 5 yangu mimi naipiga hivi. Kidole changu namba 1 kinakamata uzi wa 3 freti ya 4, kidole namba 2 kitakamata uzi wa 4 freti ya 6, na kidole namba 3 kitakamata uzi wa 5 freti ya saba, wa 7. Kwa ni nyuzi tatu tu hizi kwenye bass stream. Sioni kwa ya kwa, alafu mbili mbili ile ndio kwambia ya Bwana wa mbili nakamatwa hivi. Kidole changu namba 1 hiki kinakamata uzi wa 3, huu ni uzi wa 4 freti ya 4, na kidole changu namba hiki kinakamata uzi wa 3 na wa 4 alafu na wa 5. Hiki kinakamata uzi wa 5, wakati hiki kinanisaidia kukamata uzi wa 3 na wa 4 pale. Kwa hiyo inakuwa ni namba 2 hii. Kwa mbili yote tunayoicheza maana yake ni hii hapa. Hizi nyuzi za kwanza huku chini zina kazi yake baadaye. Sijazigusa sasa hivi bado. Napambana sana na hizi. Kwa hiyo inakuwa sioni haya kwa Naanza kwa au kwa hii hapa ni M, shape ya M kwenye inversion ya kwanza. Kwake ni hii hapa namba tatu nita, hii namba mbili kwenye string zile nyepesi za chini. Okay, so kwako nitang'ara. Hii hapa namba ni E ambayo ni namba tano. Sioni haya kwa Bwana, kwake nitang'ara, kwake nitang'ara. Hii hapa kwa namba moja hii, alafu hii namba nne, namba moja hii ni M shape, shape ya M ambayo ni hii hapa, unaiona. Kidole namba moja kimekamata uzi wa pili fret ya tano, kidole namba mbili kikakamata uzi wa tatu fret ya sita, na kidole namba tatu kikakamata uzi wa nne fret ya saba. Kwa hiyo nalaza hivi. Okay, alafu hii namba tatu, kidole changu namba moja kimekamata uzi wa pili fret ya tano, kidole namba mbili hiki kimekamata uzi wa nne, hii ni fret ya sita, na kidole namba tatu hiki kimekamata uzi pia wa nne, wa tatu fret ya sita. Kumbuka namba mbili hii ndiyo hii hapa, nacheza tu na zile inversion eh? Kwa hiyo kwake nitang'ara, alafu narudi mti wake sitakana ni neno imara, ni neno imara, ni neno imara. Haya, afu na korasi sasa. Msalaba ndio moja mbili moja moja ya juu mbili ya juu moja asili ya mema ya mema moja mbili mbili moja mbili moja mbili mbili tano mbili moja. Okay, ninaamini kwamba kwa baadhi ya maeneo yaweza nikawa nimekuvusha sehemu fulani. Huu ni ufunguo wa A, na shape hizi utazitumia hata kama ukiwa unapiga ufunguo wa A sharp ambao ni huu hapa, ukiwa unapiga ufunguo wa B, unapiga ufunguo wa C, C sharp, D, D sharp, E, F, F sharp na kuendelea. Kwa hiyo ukishajifunzia tu kwenye A hizi chords na hizi shape unazozitumia hapa unaweza kuzitumia pia kwenye funguo nyingine. God bless you. That was my time. My name is Ezekiel Chavala. You can subscribe my YouTube channel ili uweze kuendelea kupata hizi session za gitaa ambazo zinakujia kutoka kwangu. Na namba yangu ya simu ni 0621 029 725. Huwa ninakuwa na private GuitarLessons kwa wewe ambaye unatamani kujifunza. Unatenga tu nusu saa yako kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, tunapata muda wa ku interact physically, I mean live Kwa video calls. Kwa hiyo tunakuwa kila siku tuna nusu saa ya kufanya kipindi kwa video calls, mimi na wewe tu tukiwa wawili online, kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, just for your time. Mida ya jioni baada ya kuwa tumeshatoka kwenye majukumu yetu ya kila siku ya kikazi. Kwa hiyo jioni tunakuwa na session hizo. Mungu akubariki sana. You can just contact me through 0621029725. Naanza na *22 *255. Hii ni prefix ya Tanzania, *255 alafu 621 029 725. God bless you until next time. Napatikana TikTok lakini pia napatikana Instagram Chavala Music au Ezekia Chavala. Huko kote unaweza kanifollow ili uweze kuendelea kupata mafunzo ya muziki kutoka kwangu. Hii ilikuwa ni Sioni Haya kwa Bwana. Until next time, God bless you.